Sasa hivi naenda kama mtalii wa taifa. Sasa hapa tupo kwenye chimbo jingine la kuweza kufanya utalii ambapo mpaka utapashangaa. Sasa niko na mwenyeji hapa atueleze hapa tuko wapi?
Eneo la Shimo la Mungu.
Shimo la Mungu.
Shimo la Mungu.
Kwa nini Shimo la Mungu?
Hili linaitwa Shimo la Mungu kwa sababu litokea kiasili. Na ina maana kutokana na shughuli za kivolikano kulikuwepo na mchanganyiko wa maji na hizo magma ambazo zilikuwa zina erupt zilisababisha eneo hili kudidia, kuzama na kusababisha shimo ambalo linaitwa Shimo la Mungu. Kwa hiyo hili ni zuri, kwa mandhari yake kwanza ukiangalia shimo hili ni zuri kabisa, linakuwa na mimea ukiangalia kwa ndani linakuwa na wanyama wadogo wadogo ambao wako ndani ya hili shimo. Kwa hiyo mtalii akija katika eneo hili atafurahia sana.
Mtu akitaka sasa kuja kufanya utalii anafikafikaje na anafanyaje?
Na njia kama mbili ambazo tunazitumia. Moja ni njia, mtu akiwa anatokea upande wa Arusha atatoka Arusha atapita Mto wa Mbu, atapita kuna vijiji kinaitwa Engaruka, ndo atafika katika ile eneo. Aidha njia nyingine atatoka Arusha atapitia Longido, atafika katika ile eneo. Maana ile eneo ni la kimuujiza. Yaani kama mtu ambaye hajawahi kufika hapa atakuja kushangaa na kwamba kuna maeneo ambayo yanaundwa kiasili ambayo yanavutia kabisa. Kwa hiyo tunawaita Watanzania wote waweze kuja kutembelea ile eneo, maana ile eneo lina mandhari nzuri, ukiangalia tu unafurahi, unaenjoy. Kama una stress, stress zote zinaisha.
Okay, sawa sawa. Haya bwana mpenzi mtazamaji, nikiwa kama mtalii wa taifa, Shimo la Mungu ndio hilo hapo hilo. Mnakaribishwa mje na nyinyi mshangae maajabu na miujiza ya Mungu.